Serikali inakushukuru kwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mwaka 94, ambayo imeimarisha maelewano miongoni mwa waumini wa dini na madhehebu mbalimbali hapa nchini. Aidha, serikali inakushukuru pia kwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa Tume ya Kikristo ya Huduma za Jamii, kwa Kihaya inaitwa Christian Social Service Commission, mwaka 1992, na tume hiyo imefanya kazi kubwa katika kuongeza ufanisi na ubora wa utoaji huduma kwa jamii. Jambo la tatu, katika kipindi cha miaka 50 ya utumishi wako umefanyika baraka kwa kanisa na taifa letu kupitia utume wako. Utume wako umeacha alama chanya katika maisha ya wengi uliowahudumia sehemu mbalimbali. Umekuwa mwalimu hodari kwa sisi waumini. Kupitia uandishi wako mahiri na mafundisho yako fasaha, kupitia redio na televisheni mbalimbali za kanisa, umetuongezea uelewa wa imani yetu. Kwa upande wa serikali, tumejielekeza katika kuboresha na kujenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji, miundombinu ya elimu, afya na maji, ili kuweka mazingira mazuri ya kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kwenye viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo na uchimbaji wa madini kama mgodi wa nickel kule Kabanga, na kufungua fursa za biashara na ajira. Katika hili la uwekezaji mkubwa, serikali inatilia mkazo ushirikishwaji na uwezeshaji wa wananchi, kwa Kihaya tena tunasema local content, ili waweze kweli kunufaika na uwekezaji huo. Aidha, kuhusu usafiri na usafirishaji, jana nilipokuwa nikizungumza na wananchi katika viwanja vya Mayunga hapa Bukoba, niliwatangazia wananchi kuhusu uamuzi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuelekeza kwamba ujenzi wa mradi wa stendi ya mabasi ya Bukoba uliokuwa umekwama kwa muda mrefu uanze kutekelezwa, na analeta jumla ya shilingi bilioni 1 kuanza kazi mwaka 2022-2023. Ninawaomba msichoke kufundisha na kulea vijana katika maadili mema na kuthamini kufanya kazi halali. Katika nyakati hizi ni ukweli ulio wazi, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii yetu. Vitendo viovu na mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu yanazidi kuongezeka. Mambo ambayo siku za nyuma yalikuwa nadra sana kutokea au kusikika yanakuwa habari ya kila siku, na wakati mwingine yanaonekana ni ya kawaida.
Hivyo nichukue fursa hii kukupongeza na kumpongeza mama wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye siku ya leo anatimiza mwaka mmoja tangu ashike usukani. Kwa mara ya kwanza katika taifa letu tumeonja mguso wa mama. Kwa mara ya kwanza tumeugusa mguso wa mama ambao tunauthamini na kuupenda. Ameanza kuleta matokeo chanya na matumaini yetu kwa miaka ijayo ni makubwa sana. Mpe hongera sana, mshukuru sana na mwambie tuko pamoja naye jinsi anavyoendelea kuendeleza hii taifa, kutuletea moyo wa kimama, moyo wa utu, kiasi kwamba tunajisikia tunadekadeka kidogo.